Ni kikosi cha klabu ya El Merreikh ya Sudani ambacho kimewasili katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere International Airport ambayo Dar es Salaam, na kubwa zaidi ni kwamba El Merreikh wana mchezo mgumu dhidi ya Young Africans baada ya mchezo wa awali miamba hii ya kandanda kutokea Sudan kuondoka kutota katika uwanja wa nyumbani na kupoteza katika uwanja wa Pere wakiwa nyumbani, kwa maana kikanuni uwanja wao wa nyumbani nchini Rwanda dhidi ya Young Africans, Young Africa ikiondoka na ushindi wa bao 2. Lakini nikwambie tu El Merreikh walivyotua katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere International Airport walikataa kabisa kuzungumza chochote kutokana na mazingira media kumeambiana kwamba hakuzungumza chochote kuelekea mchezo huo, miongoni mwa vilabu katika bara la Afrika wamekuwa wakifanya vizuri, lakini kwa msimu huu wamekuwa wana makazi maalum.
Vikongwe katika nchi ya Sudan. El Merreikh ni miongoni mwa vilabu ambavyo vina historia kubwa katika soka la Sudan. Ni na hakuna ambaye aliweza kupata nafasi ya kuzungumza zaidi ya balozi, kuelekea mchezo dhidi ya Young Africa.
Mchezo wao wa kwanza walicheza Angola, mchezo wa pili wamecheza Rwanda, na uwanja wa nyumbani ama nchini kwao kumekuwa na shida kidogo ya rabsha za hapa na pale kutokana na masuala ya kiusalama na vitu vingine, lakini ndio maana ameamua mchezo ule kushift kwenda kuchezwa nchini Rwanda.
Na kubwa zaidi nikwambie tu El Merreikh ni miongoni mwa vilabu.
Kwa upande wa klabu kama El Merreikh zimekuwa ni nyakati tofauti kwa vilabu hivi kuperform kwenye michezo ya nje ama nasema far from home ambayo imekuwa ni tofauti, lakini kwa Young Africans wao kwa sababu wanatumia uwanja wa nyumbani watakuwa confidence kuivaa El Merreikh ambayo kwa Young Africans imekuwa ni desturi kwa maana klabu yao kwenda kuweka historia nyingine ama kufuzu katika hatua ya makundi ya vilabu bingwa barani Afrika. Young Africans historia ya kufanya vizuri imekuwa hakuna katika michuano ya klabu bingwa, lakini kwa msimu huu huenda klabu hiyo ikaweza kufanya vizuri na kwenda hatua ya makundi katika historia ya klabu ya Young Africans. Kwa upande wa Yanga wenyewe wamezungumza kwamba mchezo uliochezwa katika uwanja wa Azam Complex, na kikubwa ni kwamba mashabiki kujitokeza kwa wingi kwenda kuvaana na El Merreikh ambao katika soka la barani Afrika sio timu mchekea, wamekuwa na historia kubwa ya kufanya vizuri, na hivi ndivyo wanaweza kuzungumza kuelekea mchezo dhidi ya Young Africans.
Kwamba wanaingia mmoja mmoja, wawili wawili, watatu watatu, lakini hii yote ni kuweza kujiandaa. Wengi wanaongea Kiingereza lakini sasa
Kaka bosi wako anajua kama unapambana hivi.
Ambaye anatamani kuingia katika hatua makundi ligi ya mabingwa barani Afrika.
Tunazidi kuwapokea kama hivi.
Mchezo wao dhidi ya Young Africans, mchezo ambao
Balozi.